Apostle, kuna kitu hapa.
Ndio.
Miujiza katika mkesha usiosahaulika.
Aha.
Hawa wamejibiwa katika biashara zao.
Biashara.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Mama hapa anasema kwa muda mrefu hajawahi kabisa kupata tenda.
Tenda.
Alikuwa anapata tu 50,000. Lakini baada ya mkesha usiosahaulika amepata tenda ya milioni 15.
Kirahisi tu.
Kirahisi kabisa mtume.
Ulikuwa unapata upati tenda kabisa.
Sipati kabisa.
Nini kimetokea sasa?
Jana nikapigiwa simu, mtu anataka tenda ya milioni 15.
Milioni 50. Milioni 15.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Lakini pia mama hapa alikuwa anauza 5,000 tu.
Ndio.
Kwa miezi takriban 6.
Aha.
Baada ya mkesha usiosahaulika jana ameuza 200,000.
200,000.
200,000 mtume.
Ulikuwa unauza 5,000 mama.
Nilikuwa nauza shilingi 5,000 tu mpaka mchele ukawa na wadudu.
Una wadudu.
Una wadudu. Lakini jana binti ananiambia mama leo kuna nini? Mbona wateja ni wengi?
Anauliza leo kuna nini?
Akaniambia mama leo mbona kuna wateja sana, mchele leo watu wanakuja wanataka kilo 50, 30.
Wateja? Anauliza leo kuna nini?
Ananiambia mama leo kuna nini? Nikamwambia nimetoka kwa Mwamposa, nimeshavuka na changu. Mungu ananitetea. Lakini pia hiyo biashara niliiomba kutoka kwako mtume.
Uliomba kwa Mungu hapa?
Ndio, nilikuja hapa nikaomba nikamwambia Mungu naomba unipe mtaji.
Umeshapata?
Ndio.
Sasa ikawa unauza elfu ngapi? 5,000.
5,000, lakini hiyo biashara niliipata kutoka madhabahu hii.
Tuambie sasa kilichotokea baada ya mkesha.
Baada ya mkesha jana dada akanipigia simu.
Ameuza shilingi ngapi?
Ameuza shilingi 250,000.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Namshukuru sana Mungu.
Njoo hapa.
Apostle, mama huyu pia miaka 3.
Ndio.
Biashara ile ile alikuwa anauza tu 40,000.
Biashara ile ile.
Ile ile, lakini baada tu ya mkesha usiosahaulika jana ameuza 150,000.
Pigia Yesu makofi. Biashara ile ile.
Ile ile mtume.
Njoo hapa.